Ndugu mtazamaji wa Airways TV, leo tupo katika uwanja wa Serani ambapo ni ufunguzi rasmi wa kombe la Shahbal Super Cup.
Chairman Alamin, naomba tents ziweze kuondolewa. Mpira unataka kuanza.
Tuko na team coach hapa, atakuwa anatuelezea majina yake na matumaini yake kuhusu timu yake ambayo anasimamia na vilabu vyote ambavyo viko msimamo juu yake.
Chukua kiti. Mechi inataka kuanza kati ya Likoni na Mvita. Tafadhali viti vinaweza kuwekwa maeneo yale, mashabiki wakakaa waangalie mpira.
Kwa majina naitwa Rashid Kogo.
Naomba tuchukue viti,
Katika sub county ya Likoni mimi ni chairperson wa football fraternity katika sub county yote ambayo iko na 5 civic wards, that is Timbwani, Bofu, Likoni Ward, Mtongwe and Shikadabu.
naomba tuondoe tents, mechi inataka kuanza. Mechi inaelekea kuanza.
So katika timu yetu ya Likoni ambayo imekuja kufungua mchezo wa Mheshimiwa Suleiman Shahbal, tumejitayarisha na tournament yenyewe ambayo Mheshimiwa Shahbal amewekea grand prize ya 1 million ambayo ni 6 digit figure, imetia motisha vijana na mazoezi yanafanywa.
Asante sana. Tafadhali chukua kiti yako, usubiri mechi inaelekea kuanza. Usikose mechi, mechi baba kubwa. Tafadhali chukua nafasi yako, mechi inaelekea kwa
Katika juma lililopita tulikuwa na playoffs across the 10 fields in the sub county na tukapata timu 20 ambazo zitashiriki kikamilifu katika tournament hii.
Likoni Combine wanapasha pasha misuli moto pale, wamevalia kaptula nyeusi na vile vile Mvita wamepiga pamba ya njano.
Na vipi katika hali ya michezo? Je, unaona vijana watalipokea vipi tangazo hili la kwamba mshindi atakuwa anaenda nyumbani na mita 100 ama kupenda milioni 1?
Team coach Mvita, tafadhali naomba lineup ya kikosi chako
Je, vijana unaona watakuwa na mwamko gani kuhusu swala la michezo?
uweze kutulia mahali.
Namshukuru sana Mheshimiwa Suleiman Shahbal kwa sababu ya kutuletea tournament hii ambayo itaweka vijana busy.
Tafadhali tuchukue nafasi.
Sisi kama macoaches na football stakeholders tunawashika vijana nyakati za jioni kiwanjani, na yeye Mheshimiwa Shahbal ametuletea ile tournament ili vijana wakuwe busy katika mpira ambao itaondolea mambo mengi katika mitaa yao, na pia tunasema kwamba a kid in sports is a kid out of sports.
Ukiona chupa mbele yako, tafadhali iondoe. Tunataka kuanza mechi kwa sasa. Mpira unaelekea kuanza, tafadhali tuchukue viti tusaidiane. Chukua kiti. Vile vile hii tent hapa naomba tuweze kuiondoa.
Kwa hivyo itawapunguzia maovu mengi sana kule kijijini.
Public address naomba mtafute nafasi nzuri pale ili His Excellency Gavana aweze kufurahia shughuli ya matangazo.
Je, ujumbe wako labda kwa vijana wengine ambao wa Mombasa hii ambao kidogo unaona wamepotea katika hali ya madawa ya kulevya na Kenya nzima kwa ujumla, una ujumbe gani wewe kama team managers wa katika eneo hili, unawaambiaje?
Nataka kuwashauri vijana wenzangu kwamba mpira tukiufuata utatupunguzia maovu mengi, na pia Mheshimiwa Shahbal katika format ambayo ameitumia ya county tournament italeta uwiano ama mwingiano katika sub county zote ama zile ward zote 30 katika kaunti yetu ya Mombasa.
Okay, sawa. Ndugu mtazamaji wa Airways TV, basi tutakuwa tunakuletea ngarame hii live ya tournament ambayo itakuwa imeanza hii leo hadi pale itakapofika tamati.
Tafadhali, asante sana. Public address hizo speakers tuweze kuziweka pembeni huko, lakini zibakie kufanya kazi.
Zidi kutegea, tuna mengi mazuri.
His Excellency Beki pana nyaka ngoma ile Hamis Mwagele. Mwagele beki mfupi huyu, lakini kazi yake ndefu sana huyo. Hamis Mwagele. Iwapo unajiunga nasi, huu ni ufunguzi wa michuano ya Suleiman Shahbal. Kitita cha milioni 1 juu ya meza. Mtaki kujaza mwingine mgongoni. Sawa, Shahab Mohamed anageuka mbele kule. Ramadhan Mohamed, Ramadhan Mohamed mbele kule, mbele kule. Ramadhan ngoma ile inakuwa nyingi, inatoka nje. Mambo ni mkangaji hapa, twende akaja.
Kwa majina naitwa Anwar Abdul Hakim kutoka timu ya Congo Boys.
Yeah.
Ndio.
Matumaini yako ni gani kuhusiana na kipute hichi cha mashindano haya ya Mheshimiwa Shahbal?
Tuna matumaini ya kuchukua kwa ukweli, maana kimazoezi tunayo kila, yani tuko tayari kwa kila pembe.
Naam, tukiwa tuko na team coach wa Mvita Combine hapa, atajitambulisha kisha atueleze moja mbili tatu kutokana na mashindano haya vile yamekwenda na anaona vipi kule mbele. Karibu.
Asante sana kwa fursa hii. Mimi naitwa Rashid Ayub Ali, coach wa Mvita Combine. Kwa kweli mashindano yameanza na kuna mwelekeo ya kuwa mashindano ni mazuri na yatakuwa na competition.
Matumaini yako ni gani kule mbele?
Matumaini yangu mbeleni, mimi nategemea ushindi kila stage nitakayoanza, mimi nategemea ushindi.
Naam, ikiwa basi ndio mwisho wa zoezi hili la leo ambapo tumeshuhudia timu mbili ya Likoni Constituency na Mvita Combine. Vile vile basi Likoni wameshindwa na kipute hichi mapema kabisa ambapo wamekwenda hadi mikwaju ya penalty. Mvita Constituency itakuwa inaendelea na mashindano mengine ya kombe hili la Super Shahbal Cup ambapo mshindi atakuwa anaibuka na milioni 1 ambapo itakuwa inaandaliwa katika kaunti hii ya Mombasa na viwanja vyake kiujumla. Nikiripotia kiwanja cha Serani Sports Ground, mimi nimekuwa wako Rajab Chulute.